Ya, ni leo tena simulizi inaendelea, inaitwa Alaniwe Mama Mkwe kwa Kunifundisha Usagaji. Tupo kipande cha 5. Wacha nikukumbushe tulipoishia hapa. Sasa Pendo, nikuambie kitu, aliniuliza mama mkwe. Nikamwambia niambie mama. Nilijibu humu nikiwa nimetega sikio langu kwa umakini ili nisikie anataka kusema nini. Bwana, kwa hili Pendo utanisamehe, maana toka nianze kusagana sijawahi kukutana na mwanamke mtamu kama wewe. Sasa mimi nataka nimuue Sami kabla hajagundua mapenzi yetu, alisema mama mkwe. Nikabaki nimeduaa na shangaa tu. Kwa hili Pendo utanisamehe, alisema mama mkwe. Mama, kwa hili sikusapoti kabisa, yaani umuue mwanao wa kumzaa? Hapana, kwa kweli, nilimwambia. Ah, shauri yako, siku akitufumania ndio utajuta kwa nini ulipinga hili wazo langu, alisema mama mkwe akiwa serious kabisa. Mama, tutafute njia nyingine, lakini sio kumuua Sami. Damu yako itatulilia vibaya sana, kwani hana hatia yoyote, nilimwambia mama mkwe huku nikilia. Basi tufanye hivi, dai taraka kwa Sami, akikuacha mimi nitakuoa na kwenda kujenga nyumba mbali na hapa, tutaoana kwa siri bila Sami kujua, alisema mama mkwe. Yaani mama mkwe amuoe mkwe wake, ndoa jinsia moja. Akasemaje? Akasema sawa, kwa hili nitafikiria. Nilimjibu basi bwana. Usiku huu tulilala pamoja na mama yangu mkwe, tulifanya yetu kama wafanyavyo wapenzi waliozoeana. Hatimaye kulikucha. Kesho yake mume wangu Sami alikuja. Kiukweli Sami ananipenda sana na mara kadhaa anapenda kunibusu pamoja na kunikumbatia mbele ya mama yake. Alipofika tu alimsalimia mama yake, kisha akanikumbatia na kunibusu mdomoni. Niambie kipenzi changu, alisema Sami. Ajabu, mama yake alinyanyuka pale sebuleni na kuachia msonyo wa nguvu huku akitembea kuelekea chumbani kwake. Sami akashangaa kidogo, kwa nini haikuwa kawaida kabisa kumuona mama yake katika hali ile. Kuna usalama hapa? Mke wangu aliniuliza Sami. Usalama upo mume wangu, nilimjibu. Sasa mbona mama yupo hivyo? Alizidi kunihoji. Sami, mimi sijui, nilijibu kwa kumficha, lakini kweli ni kwamba mama yake aliona wivu na kujisikia vibaya kwa jinsi ya Sami alivyokuwa ananikumbatia. Basi usiku uliingia, tukaenda kitandani na mume wangu, lakini kila alipojaribu kunitomasa ili anipandishe hisia, sikuwa na hisia zozote na wala sikuwa na hamu ya kufanya naye tendo la. Mke wangu, mbona hivyo leo umekuwaje? Aliniuliza Sami. Leo sijisikii kabisa, nilimjibu. Kweli siku hiyo Sami aliniacha. Kesho yake mama mkwe aliniomba tutoke auti. Tulimwaga Sami na kumwacha nyumbani, lakini kumbe wakati tunatoka Sami alianza kutufuatilia nyuma taratibu bila sisi kujua. Tulienda hoteli, mama ananunua pizza, wine na kuku. Tulikula hadi kushiba na kama ilivyo kawaida tukapelekea chumbani. Baada ya hapo kuingia chumbani, tulivua nguo zote, lakini kabla hatujaanza kufanya chochote, mara ghafla kitu gani kinawapata huko kubwa? Hii ni simulizi mimi alaniwe mama mkwe kwa kunifundisha usagaji. Endelea kuwa nami mwanzo mwisho. Asante.